Karibu sana KingoFarm. Leo bwana nipo na hii part 2. Ninataka nikwambie mambo 10. Leo nitakwambia mambo 10 ambayo kwa kawaida kabisa ukimfuata mfugaji yeyote yule hatokaa akwambie ukweli. Sasa nisikilize vizuri kwenye hii video kwa sababu ninakwenda kukwambia vitu ambavyo mara nyingi sana tukienda kujifunza wafugaji wengi sana huwa hawaongei kuhusiana na haya mambo, lakini ni vyema ukayajua kwa sababu kama unapanga kufuga au unafuga hayajawahi kukutokea, yapo siku yoyote na muda wowote yanaweza yakatokea. Nilishatengeneza sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza nilivyotengeneza kidogo ilikuwa imekatika. Kwa hiyo kama uliona kipande kidogo cha sehemu ya kwanza, basi hii itajumuisha pia na sehemu ambayo ulikuwa hujaiona. Kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa ambalo naamini kabisa watu wengi wanaofuga huwa hawaongei, hasara ni sehemu ya ufugaji. Kwa vyovyote vile, wengi watakuonyesha faida, watakuonyesha ule upande wa faida kwamba ukiingiza kuku 100 utapata faida hii hapa. Na hata hapa mtandaoni ukiangalia maudhui mengi sana yamejikita kuelezea namna ambavyo unaweza ukapata faida, lakini ukweli ni kwamba kuna nyakati unakula hasara kubwa. Kuna nyakati tu unaweza ukakutana na hasara, inategemeana na soko na jinsi ambavyo vifaranga wamekuja au kuku ambavyo umewalea, unaweza ukapata hasara vizuri kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo wafugaji wengi hawawezi wakakwambia. Jambo la pili, kuku wanakula faida yako kimya kimya. Unaweza ukawa umepata faida. Mfano mzuri, labda broiler umepanga wauze baada ya siku 28. Maana yake wakifika siku 28 ulihesabia labda katika mahesabu yako ulipiga kwamba utapata faida labda 300,000. Wanavyozidi kukaa wanazidi kuipunguza ile faida kidogo kidogo. Gharama za chakula ni kubwa, maana yake wanaendelea kutumia chakula, na mara nyingi sana mfumo wa kuuza hawa kuku wa broiler, sijui ni kwa nini, unakuta kwamba wanavyozidi kukua zaidi bei pia huwa haziongezeki. Ndio bahati mbaya ya maeneo mengi kwa hao kuku wa broiler, mfumo wao upo hivyo. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana na huwezi ukakutana na wafugaji wengi sana wakikuelekeza ni kwamba magonjwa hayakimbii dawa zote. Ninamaanisha nini? Kuna baadhi ya magonjwa hayaponi haraka. Kwa hiyo ni kipindi ambacho magonjwa yanakuwa yamemshambulia kuku, ni kipindi ambacho kuku anakuwa haongezeki uzito, ni kipindi ambacho kwa ufupi kabisa unakuwa tunasema kwamba unakuwa kwenye red flag, yani unakuwa kwenye upande wa hasara, wa kutengeneza hasara, kwa sababu kuna kuku watakuwa wanakufa, lakini kuku watakuwa hawakui, wanakula chakula. Kwa hiyo ni bora tu ukazingatia sana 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 kinga na mazingira ambayo hayatowapelekea hao kuku kupata magonjwa, ili kutokukutana na hii kadhia. Yani usiombe Mungu magonjwa yaingie shambani kwako, yashughulikie kabla hayajaingia shambani kwako. Jambo jingine la nne ambalo nina uhakika kabisa wafugaji wengi hawatakwambia, vifaranga wengi wa hatchery sio bora sana. Ninamaanisha nini? Mara nyingi sana unakuta sisi tunaagiza vifaranga kutoka kwenye yale makampuni wao wanaozalisha, lakini unaweza ukaletewa vifaranga 200. Katika hao vifaranga 200 kuna vifaranga 20 hawana ubora. Wale vifaranga 20 watakufa. Na wakifa unaonekana wewe mfugaji ndio mzembe, kumbe waliokuletea vifaranga wameleta vifaranga ambao hawana ubora. Na muda mwingine unaweza ukaletewa 90% ya vifaranga hawana ubora, ukakutana na vifo vingi, ukahisi labda hujui kufuga, kumbe vifaranga kutoka hatchery wamekuja hawana ubora, ni dhaifu. Kwa hiyo hilo pia linaweza likakurudisha nyuma, na ni kitu ambacho hauwezi ukaambiwa na mtu kwamba bwana au vifaranga hawana ubora, au wale wanaozalisha kwamba bwana tumekuletea vifaranga hawana ubora. Hiki ni kitu ambacho hawawezi wakakwambia. Sio kila dawa ya dukani inafanya kazi. Hii pia ni kitu cha tano ambacho huwezi ukaambiwa. Jamani, kuna dawa kabisa kabisa sisi KingoFarm tumezitumia hapa shambani, Jua dawa vizuri kabisa, dawa za viwandani tumezitumia. Sio kila dawa inafanya kazi. Kuna dawa nyingine ni dhaifu, hazifanyi kabisa kabisa kazi. Yaani utawapa kuku wako hawaponi. Lakini hichi kitu huwezi ukaambiwa, especially ukienda dukani. Dukani maduka wanaouza dawa wao wanaangalia tu maji ni ya faida, yani wanapata faida kiasi gani. Kwa zile dawa ambazo zinawapa faida kubwa basi wanakaa nazo dukani. Na ukija mfano mzuri ni kuuliza swali wewe unayetazama hii video. Mfano umeleta dawa, labda umeleta pisi 100. Ulivyoleta pisi 100 ukawapa wafugaji kama 10 hivi katika zile 100, wakakwambia hizi dawa hazifanyi kazi vizuri. Je, utakubali zile 90 zilizobaki usiziuze kwa kuwaonea huruma wafugaji? Jibu ni hapana. Wakija wafugaji utauza mpaka ziishe na hutowaambia kwamba hii dawa haifanyi kazi vizuri. Nimeshataja sababu tano, lakini sisi KingoFarm tunavyo hivyo vitabu. Kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Ni vitabu vinahusiana na ufugaji na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Vile vile ukitaka kujiunga na kundi letu basi tunakuunga, ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Ukitoa 8,000 utakaa kwenye kundi kwa muda wa miezi miwili, utajifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na ufugaji. Hivyo vitabu vimewasaidia wafugaji wengi sana. Tutafute kwa hiyo namba kwa njia ya WhatsApp au tupigie, tutakuhudumia. Tukiendelea na mambo mengine ambayo huwezi ukaambiwa ni kwamba bei ya soko hubadilika ghafla. Unaweza ukakutana na kwamba labda kuku wapo kwenye piki wanauzika vizuri, ukaingiza vifaranga wako, lakini kipindi ambacho unakwenda kuuza wewe ukaja kukutana na soko la ajabu. Hayo mambo huwa yanatokea. Lakini pia jamani, kitu kingine ambacho niwagusie tu ni kwamba kuku hawakui kwa kasi ile ambayo wengi sana wanaweka kwenye matangazo, hasa wale ambao wanazalisha vifaranga. Utakuta hata majina yao labda wanawaita kuku wao mwendo kasi au jina lolote lile ambalo linataka liidhinishe kwamba kuku wao wanakuwa kwa kasi sana. Ukuaji wa kuku ni wa kawaida. Broiler inafahamika wakifika siku 28 wanakuwa na uzito wa kilo 1.5. Lakini pia kuku chotara wakifika miezi miwili ndio wanapata huo uzito, wanakaribia huo uzito. Kwa hiyo kuku hawatofautiani sana. Yaani kama kuku ni broiler ni broiler, kama chotara ukuaji wa broiler wa chotara unafahamika, ukuaji wa kuku wa kienyeji unafahamika. Kuna mtu atakwambia labda mimi ninao kuku wa kienyeji wa mwendo kasi wanaokuwa haraka, ukuaji unafanana. Kwa hiyo hizi nyingine zinakuwa ni mbwembwe tu za matangazo. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini na uelewe unafanya kitu gani. Jambo jingine ambalo la msingi sana ninaomba niliongea hapa tena kwa taadhima, wanasema wafugaji wengi wa mtandaoni bwana hawana mashamba ambayo wanafuga. Wengi sana nimeona hichi kitu. Wengi sana vitu wanavyoviongea hapa mtandaoni havina uhalisia na ufugaji, kwa sababu hawakabiliani navyo kwenye kufuga, na wao wanasoma kama ambavyo nyinyi mnasoma. Yaani kwa mfano wewe unavyosikiliza video yangu hapa, unao uwezo ukaenda na wewe ukatengeneza video inayofanana na hii, ukaongea mambo haya ambayo nimeongea. Unakuta wengi sana wanaangalia labda video za Kiingereza wanatafsiri, ila wao hawafugi. Kwa hiyo unaweza ukapata elimu mtandaoni ambayo haiendani kabisa na ufugaji. Hivi vitu nimeviona mara nyingi sana, lakini hawawezi wakakwambia. Nimeziona kanuni nyingi sana za ufugaji ambazo hazina matokeo, zipo mtandaoni. Unatumia, unatengeneza, unataka kuku wako watage, lakini unakuta kuku wako hawatagi. Kwa hiyo sijui kwenye hili nisemeje, lakini ni vema ili ujifunze vizuri na wewe ukawa unafuga, ukawa unaona matokeo halisia kuliko kusubiri usikie kwa mtu fulani anafugeje. Na jambo jingine ni kwamba vifo vya kuku mmoja mmoja vipo jamani. Usije ukaingia bandani ukakuta kuku mmoja amekufa ukastuka mwenyewe ukaona hujui kufuga. Wapo kuku wengine ni walemavu. Ujue mimi maisha yangu yote ni kama vile ninaishi na wafugaji. Huwa naona unakuta mtu kuku wake labda ni mlemavu, anapata stress, anashindwa kutembea labda. Wapo kuku pia wanakuwa walemavu, anashindwa kutembea labda anahisi tayari amekosa madini. Kwa hiyo Muda mwingine ukiona hata kuku mmoja amenyong'onyea, sio lazima uanzishie dawa kuku wako. Kuna kiasi ambacho cha kuku ukiona wamenyong'onyea, basi hao kuna ulazima wa kuanzishia dawa kuku. Usiangalie kuku mmoja, unakuta kuku mmoja labda anatoa machozi, mtu tayari wanakuwa wanampa stress. Hapana, hivi vitu kwenye ufugaji vipo. Na mwisho kabisa nipende kuwaambia jamani, faida kubwa haiji kwa haraka. Sio kwamba kuku hawalipi, kuku wanalipa, ila ni hatua. Inatakiwa utoke kwenye kujifunza, uwajue kuku, lakini pia kuwajua kuku haishii wewe kuweza kupata faida. Inatakiwa pia ujue biashara ya ufugaji. Hiki ndio kitu ambacho tunafukuzana na wafugaji wengi sana. Unafuga vizuri, kuku wako hawafi. Je, unajua biashara ya ufugaji? Ufugaji ni biashara kama biashara nyingine, inatakiwa tunasema kwamba uitreat au uiendeshe katika misingi ya biashara. Hiyo nayo ni elimu kubwa sana ambayo inatakiwa mfugaji kama mfugaji ujifunze namna ambavyo unaweza ukazuia hasara kipindi ambacho soko limedorola. Kuna vitu vingi sana kwenye ufugaji, namna ambavyo unaweza ukacontrol mitaji yako na vitu kama hivyo vyote utajifunza KingoFarm. Asanteni na kwa elimu.